Biara, Mesha, hivi nyinyi mna matatizo gani? Naombeni haya maswali yangu nitakayowauliza mnijibu kwa ufasaha kabisa, kwa sababu mmeshakuwa wazembe sana kwa staili hii. Kwanza mnakuja shule muda mnaotaka nyinyi, na mnakuja hamjipatilizi wala hamjipendi. Mnakutwa na matatizo gani? Mna shida gani? Hebu niambieni ukweli na msinifiche. Sitaki ujinga.
Hapana mwalimu. Sisi mbona katika upande wetu tunaona tuko sawa. Tunaona hatuna tatizo lolote mwalimu.
Mnaniongopea, si ndivyo? Hebu jiangalie Meshaki. Viatu ambavyo umevaa hivi. Hivi ni vya shule hivi? Alafu bado unaniambia uko sawa? Kwa mnanificha? Nataka kuwasaidia afu mnanificha? Hii nini maana yake? Eh? Mna shida gani? Biara. Hebu zungumza basi.
Ni kweli mwalimu, kiukweli hatuko sawa hata kidogo. Tokea wazazi wetu wafariki, tumekuwa tunapitia kipindi kigumu sana kwa sasa, na hatuna msaada wowote. Kiupande wetu tunaona giza tu, tunazidi kupotea, hatuelewi tujisaidie vipi, kwa sababu wakati wote tumekuwa tunapambana wenyewe.
Kaka Chopa, samani, nakuomba mara moja.
Yaani hapa mwenzako nilikuwa naingia ndani hata sijakuona yani. Eh? Haya, nimekuja kusikiliza mdogo wangu. Ipi kuna jipya?
Hakuna jipya, ni yale yale ya zamani tu ndugu yangu.
Eh, nakusikiliza maana wewe ndio unaijua.
Hivi kaka, haya maisha mpaka lini? Mi nimechoka bana. Ah.
Oh. Kumbe shida yenyewe ndio hiyo. Mdogo wangu, hem, tuliza pressure. Punguza mukali. Suni tu mambo yanaenda kunyoka, mambo yanakaa hivi.
Kweli mwalimu. Yule mama yetu mlezi, tangia mama yetu alivyofariki na baba yetu, kusema ukweli anatunyanyasa sana. Yaani mambo yamebadilika sana. Nafikia hatua hata chakula sometimes tunakosa.
Kwa hiyo mnaishije sasa? Manake mpaka sijui niwasaidieje. Hata tusheni sasa hivi hamji, maskini ya Mungu. Alafu mnasema mna matatizo kwa staili hivi. Nawasaidiaje hata mimi jamani? Kwa nini hivi?
Sio tusheni tu mwalimu, mpaka hela matumizi tunanyimwa. Kama nilivyosema, tunawakumbuka sana wazazi wetu. Kwa sasa sisi hatujui tufanye nini.
Nafikia hatua anamleta mwanaume mdogo zaidi ya rika letu na anatuelimisha tumuite baba. Sasa na yeye pia akachangia pia kututikisa sisi, tukakosa elimu, tukakosa mpaka hata matuzo nyumbani. Na namsikiliza sana huyo mwanaume.
Basi sawa. Kwanza poleni sana kwa hayo ambayo yanawasibu. Lakini pia kingine nitawasaidia. Ila nikipata wasaa nitakuja mpaka nyumbani ili nione maisha yenu ambayo mnayazungumza ni ya kweli au mna ujinga mwingine ambao mnaufanya. Tumeelewana? Na kama mmenidanganya nitadili na nyinyi. Tumeelewana vizuri?
Sawa mwalimu.
Endeni darasani.
Sawa mwalimu, sisi tutashukuru sana kwa msaada wako, kwa sababu kwa upande wetu hatuna msaada wowote, sio ndugu wala majirani. Tutashukuru sana kama utatusaidia mwalimu.
Basi sawa, mimi nimewaelewa. Endeni tu darasani. Endelee majukumu yenu. Ila kuweni makini sana.
Nyumbani tu, yani kula bamia itakuwa full stop.
Kivipi? Na unataka kuniambia lini? Mi nataka kujua.
Wewe tulia mdogo wangu. Usiwe na pressure wala papara. Sawa?
Kaka, lakini
Shika kwanza. Shika. Andaa mazingira ya kula hapo. Mimi nipo zangu ndani.
Mama,
Be,
kwa mama mdogo tutaenda lini?
mwanangu, habari kwanza za kwa mama mdogo umeanza lini?
Nimemmisi sababu muda mrefu hatujaenda.
Usijali mwanangu, lakini tutaenda, ila tu uwe mvumilivu, maana sio hivi karibuni, ila tutaenda.
Mama, lini bwana niambie.
Ah, binti yangu, sitakwambia ni lini, ila amini tu kwamba nitakupeleka, utaenda kumsalimia mamako mdogo, sawa eh?
Ah, sawa mami, nipo ndani.
Samahani, na maongezi na wewe.
Oa. Ingia hapo baba.
Kipanga, vipi jibu langu?
Jibu lako lipi?
Jamani, si nishakuelezea hisia zangu juu yako eh? Na ukaniambia nisubirie. Nasubiria tu muda wote huu.
Mimi ndo nilikwambia wewe usubirie.
Ndio.
Nisikilize. Wewe unajizima data ujue. Alafu wewe bado mtoto mdogo sana. Hizi sio level zako. Kaa kwa kutulia. Sawa?
Naachana na wewe kivipi? Eh? Wakati mimi nakupenda, nikubalie. Kwani mimi siruhusiwi kupenda? Eh? Sina hisia? Eh? Moyo wangu ndio unaongea kila kitu juu yako.
Nitakukanyaga, nitakubonda, nitakuchapa alafu nitakupeleka shuleni kwenu. Mpuuzi wewe.
We vipi mwenzetu? Maana leo tangia uje kijiweni hapa ni kazi kujisonya sonya tu. Au shakuwa msandawe mwenzetu?
Da. Yaani mwanangu Chopa, yaani kwangu mimi naona maisha yamekuwa mabovu. Mabovu kweli kweli mwanangu. Yaani hata sielewi.
Wewe unajua unapenda kutuetia sana. Yaani maisha ya kweli cheki unavyotuyanchuza eh? Cheki hapo ulivyopendeza mwenyewe. Chini wa isili safi, eh? Udani kama huu kali, eh? Afu wewe unakuja kusema oh, maisha mabovu, maisha mabovu. Mwacha kutuyanchuza pachoka bana.
Wahenga wenyewe wanasema umaridadi huficha umaskini.
Hivyo tangu lini maridadi akamficha maskini? Mbona unapenda kuwa muongo wewe? Yaani mwanangu sasa hivi inakaribia wiki sikuoni. Afu wewe unakuja kuniambia una hali mbovu. Maisha yako cha kalamu. Hemu acha mambo yako bana. Ila unaniona mimi? Mwenzako kuna mchongo wangu wewe unausikilizia ukitiki. Ah!
Bas, umaskini bye bye. Yaani kula bamia full stop. Ni mwendo wa fish, mine, beef, samaki kore kore, kingfish.
Ah ah. Ah ah. Ah ah. Wacha
Yaani unaambiwa sniper mwenyewe analenga, ana
zake ndio.
tageti zake anakolenga. Ndo mimi sasa chopa one man. Au we.
Wewe njoo, njoo, njoo. Wewe nimekuona muda mrefu unazunguka zunguka tu hapa, haueleweki. Na muda huu nikiangalia ni muda wa mapumziko. Ehe, mwenzio yuko wapi?
Mwalimu, dadangu yuko darasani. Na mimi kuhusu swala la kuzurura nilikuwa nahangaika kama nitapata chochote mwalimu. Hali yetu ni ngumu sana. Ukiangalia hapa hatuna chochote chakula. Ikabidi nizunguke zunguke hata mitaani umpate chochote chakula nikapate kumsaidia mwenzangu mwalimu.
Zangu kuna huo mshangazi nikiupata mi umaskini basi. Yaani sijui mshangazi nikicheua kidogo nini nini, kanipiga na 50,000. Nini nimetoka kuoga lakini ananiuliza baby umeoga? Nikinywa maji utasikia baby, angalia maji yasije akakupalia, kunywa taratibu. Sijui unaelewa? Yaani nakunywa uji naambiwa angalia usije ukakabwa.
Na yaani kwanza ulivyoniletea hiyo story ya maisha, mahela hela, mapesa pesa, wazungu hawa nini wanakuambia hii manini haya?
Sapampa.
Sapampa.
Of course.
Nikajua bonge la bingo hilo. Sasa unavyoniambia tena masuala mshangazi yanatokea wapi tena? Mambo umenivunja maini. Amsikia. Au masuala mshangazi mwanangu, mimi siyafagilii. Na wala michongo hiyo uliokuwepo wewe, mimi huko kabisa nitoe, siko. Yaani kwa nimekusupport kwa furaha, lakini kiukweli furaha yangu umeirudisha tumboni. Yaani kama nilikuwa nimeshiba, yaani umenirudisha njaa. Sikia, mimi hapa mchawi tu nasikilizia simu. Kata mchongo wangu leo 6,000 7,000 finish.
Mimi nazijua hizo ndo kauli zetu wanaume. Tukiwa hatuna hela utasikia na mchongo na usikilizia. Endelea kusikilizia huo mchongo.
Takuja kufa vibaya nyie vijana, kutafuta kazi hamtaki, mnasubiria mishangazi, mishangazi. Watawashangazia na mtakuja kushangaa kweli. Nengeneka. Ovyo. Si mnazo haziiti jamani. Ah, na shida kweli. Mshangazi hapana, siwezi. Niache.
Hivi unajua wewe hauna akili wewe? Yaani wewe utoke ukahangaike, umwache dada yako ndani, wakati muda huu alitakiwa ale ili akili yake ipanuke vizuri, ajue nini ambacho anakifanya. Alafu unajipendelea wewe tu na tumbo lako, unashindwa kumthamini ndugu yako. Hivi iko sawa hiyo?
Na ndio hivyo mwalimu. Ndio maana nikamwacha darasani. Mimi nikahangaika nikapate chochote tukapate kula wote. Ukiangalia yule ni mtoto wa kike. Hawezi kwenda kuchakalika kama mimi ninavyohangaika mtaani mwalimu. Lakini nilikuwa nakuomba kama una chochote hata buku unisaidie nikapate kumsaidia dada yangu kwanza apate kifungua kinywa mwalimu.
Meshack unaniangusha. Alafu katika wanafunzi ambao wanawategemea hapa shuleni ni wewe. Yaani wewe ndio plan B yangu. Alafu unafanya upumbavu. Anyway, angalia usije ukapotea. Maana unapoelekea sio pazuri kabisa. Shika ili buku hapa, katafute chochote. Ule na ndugu yako. Usiwe hivi bwana.
Asante mwalimu.
Ah, nenda. Twende na wewe, namwangalia nani? Toka.
Dadori, naomba nikusaidie kuosha vyombo.
Acha tu nitaosha mwenyewe. Yaani muda huu unaotaka kunisaidia kuosha vyombo, ni bora ungeutumia kujisomea.
Kachukue madaftari usome.
Hapana Dadori. Kujisomea mimi kwenye hii nyumba tangu lini Dadori? Kwenye hii nyumba mwenye uhuru wa kwenda shule na kujisomea kwa amani ni huyu, ni mmoja tu, ni Halima. Lakini mimi na kakaangu humu ndani ni watumwa tu.
Sawa Biara, mimi nimekuelewa. Lakini sasa kwa muda huo huo mchache unaopata utumie kwa ajili ya kujisomea. Usijinyime haki yako bwana. We niache tu mimi niendelee kuosha vyombo.
Hamna bwana Dadori, ngoja nikusaidie.
Basi sawa, ngoja mimi nikuache oshe vyombo na mimi niandae andae hapa kazi nyingine ili tuwe wote pamoja. Wewe unaosha vyombo na mimi nafanya kazi nyingine. Manake ninavyokujua wewe, dakika mbili mbele uchelewi kulia. Nikikuacha peke yako hapa mpweke utaanza kujiliza. Ngoja mimi niandae kazi nyingine hapa ili tuwe wote tunafanya kazi zetu huko tunacheka cheka vistori vya hapa na pale. Aya, endelea basi kuosha vyombo.
Basi sawa.
Aya.
Kaka. Kaka. Kaka, amka tuongee.
We nini kwani Chusa, mbona msumbufu lakini? Yaani hutaki kuona mtu kapumzika tu. Ah.
Kaka, siku hizi kuna kitu sikielewi kabisa.
Ukielewi nini? Unaumwa? Na kama unaumwa umeanza lini kuumwa?
Sio kuumwa wala njaa, hiyo sio shida.
Shida nini sasa? Hebu nyoka bana.
Kiukweli kabisa kuna kitu sikielewi kutoka kwako. Kipindi unafanya kazi za kuungaunga tulikuwa tunakula kwa tabu, lakini sasa hivi unalala tu kwenye mkeka, alafu tunakula kwa wakati.
Halima, bora hata nilivyokuona. Haya, tuongozane wote twende nyumbani.
Hivi ukijiangalia unaweza kwenda na mimi nyumbani eh? Unaweza kwenda na mimi nyumbani? Alafu sasa toka lini na leo kama mara ya pili mimi na wewe kuongozana kwenda nyumbani eh?
Afu kumbe wewe Nishakuona mdogo wangu, wewe unapenda mimi ninavyoteseka, ninavyoenyeka enyeka huko kwenye jua unaona raha mwenyewe. Sasa hivi unakula vizuri, unaanza tena kuanza tena kumind mind. Kwa hiyo mimi ninavyolala kwenye mkeka hapa unaona wivu. Unataka nikazurure tena huko. Wewe kwani shida yako nini? Skula kula, pendeza, vaa vijola vyako vya shilingi 8,000 hivyo kakako anavyokuletea pendeza, kaa kimya.
Sio hivyo kaka, ujue tumebaki wawili tu, mi nahofia kukupoteza
Kunipoteza mdogo wangu mimi huwezi kunipoteza na siwezi kupotea. Juu unanielewa? Wewe kwanza wewe shida yako nini? Wewe shida yako ni kula tu mdogo wangu. Sasa hivi kwani kuna shida gani tena nyingine kunipoteza mimi? Huwezi kunipoteza. Wamepotea wangapi kwani? Wewe sikiliza bana, mimi sitaki usumbufu. Toka hapa nenda ndani bana, niache nipumzike.
kaka.
Wewe mtoka bana, toka. Yaani watu wamepumzika, unaanza kuleta tafujo. Wewe shida yako kula, kaa kula, tulia hapo, tuliza kitambi hicho. Ah, usumbufu tu. Ah, huko nakojua lishakuwa kali.
Toka lini?
Sio kwa ubaya Halima.
Sikiliza nikwambie, iwe kwa ubaya iwe kwa wema, siwezi kwenda na wewe nyumbani. Kwanza ukijiangalia wewe ulivyo hivi, kwanza ni mchafu, utaongozanaje na mimi wakati mimi niko smart hivi? Wewe mchafu hivi, ujioni hivi kwa barabarani uchekwe wewe?
Halima, sio vizuri. Kumbuka sisi ni ndugu na tunakaa nyumba moja, na wala sikutegemea kama unaweza kuniambia hayo maneno.
Yaani sikiza nikwambie, sio vizuri nini kuongozana na mimi tena, iwe mwanzo na mwisho leo hii. Popote utaponiona, popote utakaponiona, sitaki unisimamishe na sitaki utaje jina langu ovyo, sawa? Sasa sikia nikwambie, wewe unataka kuongozana na mimi? Yaani sikiza nikwambie, sio vizuri nini kuongozana na mimi tena, iwe mwanzo na mwisho leo hii. Popote utaponiona, popote utakaponiona, sitaki unisimamishe na sitaki utaje jina langu ovyo, sawa? Sasa sikia nikwambie, wewe unataka kuongozana na mimi?
Wewe nisikilize mama. Yaani hayo mambo mengine mwacha kuwa na wivu wa kijingajinga basi. Sasa hivi mimi vitoto vya mtaani vitanipa nini? Zaidi ya kunipa UTI na gonolea. Yaani hayo maneno unavyonipa mwenzako yananikosha hapa, ni yananikonga mpaka kwenye moyo. Mimi na wewe tena sisi, yani sisi mahusiano yetu yanawazidi hadi Adamu na Eva. Mimi na wewe yanawazidi mahusiano yetu hadi Samson na Delila. Sio kipenzi. Ndio. Basi sawa, mimi nitakutafuta baadaye. Okay. Wewe Chusa, njoo. Basi sawa, nitakutafuta. Haya.
Niambie.
Nimekuita hapa nikwambie jambo hili moja. Kuna mwanamke huyo nimempata. Yaani yule ni mwanamke na nusu. Anajua kufua, anajua kupika.
Mtoto wa kiume nimefika. Sikiliza hapa mdogo wangu. Hapa jambo nilokuitia leo tunahama. Huyu mwanamke nilompata anataka tuhamie kwake mimi na wewe. Twende tukakae kwenye mjumba wa kifahari. Tutoke uswahilini kwenye vibanda huko mdogo wangu. Na hapa mdogo wangu tunavohama hatuchukui chochote zaidi ya nguo zetu tu. Maana tukichukua hivyo vitu vingine naona vitaenda kutuletea nuksi ushuani huko.
Wa kusoma. Njoo hapa.
Niambie, nakusikiliza.
Unajua nini maisha ukweli? Mimi nimekuelewa. Kila siku nakuona pita pita hapa. Mwenzako unanichanganya.
Hivi wewe unitake mimi kwa kipi hasa ulichokuwa nacho? Eh? Kwa kipi hasa ulichokuwa nacho? Kwanza jiangalie juu mpaka chini. Utakuwa na hadhi ya kuwa na mtoto mzuri kama mimi? Eh? Au mbwembwe tu?
Kwa hiki nilichokuwa nacho. Kwani unataka kipi?
Inawezekanaje tuhamie kwake? Kwani huyo mwanamke ni walika lako au ni mshangazi?
Yaani hapo tu ndo unaponikeraga wewe mtoto. Hayo mengine hayakuhusu, niachie mimi mwenyewe. Awe mshangazi awe mbibi hayakuhusu. Wewe nilichokwambia zingatia hicho. Jioni tunapiga jembe juu.
Hivi kaka, unawezaje kuwa na mahusiano na mwanamke kama huyo? Kwa jinsi ulivyonielekeza, anaonekana anaweza kukuzaa.
Amzae nani? Hivyo mdogo wangu, mbona unapenda kwa mfukunyuko? Yaani maji yakiwa yametulia unapenda kuyatibua wewe mtoto? Au unataka nikuache hapa uteseke na njaa, ufe na njaa?
Lakini kaka, mi nahisi aibu kabla hata sijahamia kwake. Je, nikihamia itakuwaje?
Aibu ya nini? Yaani huko tunapohamia, masuala mengine yote niachie mimi. Hakutakuwa na nywinywi, nywanywa wala nywinywinywi. Sijui umenielewa?
Sawa kaka, nimekuelewa, kwa sababu nimebaki tu na wewe, sina chaguo lingine.
Chagua kubaki ufe na njaa hapa. Hebu kwanza nisikilize. Sikiliza. Shika hii. Andaa msosi hapo, yaani msosi fulani tule tu enjoy, tule tushibe, hapo kikibaki tunakiacha humo humo ndani kichache. Sitaki bamia hapo. Ole wako nikute bamia na ule mlenda wako anyanya chungu na bamia. Sawa, mkaandae chakula, toka. Toka. Hizo ndo kazi za vijana kama sisi. Tunadimua kidogo, ni pesa kibao. Wana wenyewe watoto wa mjini wanakuambia sapampa, toa sapampa, sapampa. Upewe nini mimi tena?
Hebu nipishe wewe. Kinuka mkojo mmoja hivi. Hivi nahisi umeacha kunyonya juzi tu. Sasa hivi unataka kunitongoza mimi. Sasa jichanganye hivyo hivyo. Wewe usijitie mwendawazimu eh? Nitakuja kukufanya kitu ambacho umeona huu mtaa wote watakushangaa. Alafu sasa utajuta kwa nini ulikutana na mimi alafu ukanishobokea. Sipendi shobo na watoto wadogo wanuka mkojo, sawa? Mbwa wewe.
Ah, unanichukulia poa ila baridi. Mimi ndo dogo Kado. Mwili mdogo, mambo makubwa. Humu tu.
Biara,
Abe mama mkubwa.
hebu njoo mara moja. Vipi Biara, habari za nyumbani?
Kwema tu mama mkubwa. Maana hapa nimetoka shule ndio naelekea nyumbani.
Mamako hajambo nyumbani?
Ndio mama mkubwa. Sisi wote nyumbani wazima. Sijui wewe hapa.
Gani unakuwa uelewi? Kila siku na kazi kukwambia swala moja.
Chopa, mbona unaondoka kama hivyo? Njoo ndani basi.
Tuzungumze ndani muda wote, tuna kazi kuzungumza na kazi kuongea jambo moja tu. Wewe mwanamke gani usioelewa? Kila siku niwe nakuelekeza kitu hicho hicho.
Chopa, punguza hasira mpenzi wangu. Kwani tatizo nini?
Kwa hiyo tatizo ulijua. Ndani tulikuwa tunaongea nini? Au kama tatizo ulijui unataka nirudi ndani tukaongee nini? Mimi nishakwambia na shida na hiyo hela. Nipe nikafanye mambo yangu ili maisha yapate kuendelea.
Chopa, inabidi wewe utafute pesa unipe mimi na sio mimi nikupe wewe. Wewe si ndo mtoto wa kiume humu ndani?
Unajua unanichekesha.
Mimi sijambo. Vipi huko nyumbani? Mnaishi vizuri wewe na mama yenu?
Ndiyo mama mkubwa. Sisi tunaishi vizuri tu. Hakuna shida yoyote ile. Mbona umeniuliza hivyo? Kwani kuna shida mama mkubwa?
Nakuuliza tu maana mdogo wangu mimi namjua. Namfahamu vizuri sana. Kwa kama kuna tatizo lolote wewe niambie tu, usinifiche.
Sisi tunaishi vizuri tu. Mama anatupenda sana. Mimi naomba nikuache mama mkubwa. Niwahi nyumbani.
Sawa Biara, lakini ningependa tuingie ndani upate chakula kidogo maana unaonekana una njaa sana.
Hapana mama mkubwa. Mimi nashukuru sana. Ila nyumbani hapo tu. Ngoja tu nikale nyumbani, hamna shida.
Hapana mwanangu. Hebu tuende upate chakula kwanza kidogo.
Basi sawa.
Sasa hivi mambo kusaidiana. Sio kunitegemea mimi tu. Wewe mambo gani hayo unataka kuleta? Mambo ya kizamani huko akina Kinja Kitilengwale. Mimi siwezi bana ya mambo.
Chopa.
Hem, niachilie bwana. Alafu ujue kuna vijana sasa hivi wanakwambia hakikisha unayemwonea wivu unamhudumia, unampa matunzo na shilingi. Sasa unanionea wivu utoi hata 100.
Chopa.
Ah ah.
Naomba nisamehe.
Sameni kusameni, kusamehe tafuta hiyo hela.
Halo? Niambie. Ah, mi niko poa tu. Sijui wewe. Nipo nyumbani. Basi sawa. Haina shida.
Odi wenyewe hapa.
Karibu.
Dakusa mwenyewe. Haya. Nakuona katika ubora wako mwe. Vipi lakini?
Salama tu, sijui vipi uko utoka.
Ah, huku utokako kusema ukweli. Ah, ngoja kwanza niatenge hapa. Ah, hey. Huko bana mimi salama. Ehe, vipi huyu bwana mkubwa nimemkuta?
Kaka katoka. Vipi? Hayuko huko maskani?
Hey. Yaani huko maskani ndo kipengele. Yaani na siku kibao mimi huyu jamaa sijaonana naye. Basi nikajiuliza kibinadamu. Unajua sisi wanadamu huwezi jua. Tunatembea unaweza kashangaa leo mzima kesho naumwa. Sasa nikajiuliza hizi siku nyingi zote jamaa hajafika maskani na sio kawaida yake. Kimemkuta kitu gani? Na mimi simu zangu sasa hivi hapokei. Nikasema basi ngoja niingie nyumbani labda pengine kunaweza kuwa na shida. Ndio maana nimefika hapa. Yaani uko maskani ndo kabisa hayupo. Yaani Kama kwa huko kumekuwa kama kituo cha polisi.
Biara, una shida gani? Mbona unalia? Umepatwa na nini?
Na Doli, kiukweli maisha humu ndani wewe mwenyewe unayaona. Mama anaponifanyia sio poa hata kidogo. Ona sasa amenifichia uniform zangu, nimeshindwa kwenda shule. Yaani bora hata angekosa tu kunipa hela ya shule, lakini amenifichia nguo.
Pole sana Biara, vumilia tu, haya ni mapito, ataisha. Sawa?
Navumilia sana, lakini sasa hivi mimi nachoka. Watazama tu umri wangu Dadoli, hivi mimi nitakuja kuwa mgeni wa nani?
Mimi mwenyewe hata sielewi. Maana sasa hivi kaka kashaacha kazi, lakini kila akitoka anarudi na vitu vizuri nyumbani. Anarudi na chipsi kuku, anarudi na nyama, tunakula vitu vizuri, pizza, pweza.
Eh bwana we. Eh bwana
Wewe, yaani mimi mwenyewe nashangaa kwa kweli. Akikaa hapa nyumbani kuto kulala kwenye mikeka, hata sijui hela anazitolea wapi. Alafu nyie msije mkawa mnajiingiza kwenye makundi ya ovyo, mkumbuke kuna jela.
we. Hapo kwenye makundi mabaya mimi sipo, labda mwenzangu. Lakini hapo mimi kuna kitu ambacho umenishangaza. Wewe umeniambia yeye anashinda melala, kazi hafanyi, lakini kwenye masuala ya msosi, yani mnakula vitu ambavyo hata mimi mwenyewe umeviongea hapa, mimi nimemeza mate kiukweli yani. Asio amepata kazi akashindwa kuniambia aliyakuwa mimi nikiwa kama rafiki yake.
Haiwezekani akapata kazi na wewe rafiki yake usijue. Yule itakuwa kuna mchongo kaupata, lakini anafanya kwa sirisiri, hataki sisi tujue.
Da, basi sawa, ila mimi nakuomba akija mwambie hivi, bwana Mr. Kinyanya amekuja kukuulizia, na kama itawezekana afike maskani. Mimi na shida naye tena sana. Sawa?
Basi sawa, nishakuelewa.
Da. Ai, wenyewe wewe. Kiusa mwenyewe. Ah. Kwa rafiki yangu wewe acha. Ningesema neno.
Kama nilivyokuambia Biara, haya ni mapito tu, yataisha. Naomba uvumilie, sawa? Leo upo sehemu hii unateseka, kesho Mungu atakuvusha, utakuwa katika maisha mengine tena mazuri na utasahau haya yote, sawa?
Kwa nini kila siku sisi tu Dadoli? Sisi tu ndio tunaopitia changamoto kama hizi. Kwani Mungu sisi hatuoni? Nimechoka.
Nyamaza, usilie Biara, nyamaza. Mungu anapompa jaribu lazima kuna mahala huwa anaweka mlango wa kutokea. Kwa naomba uvumilie, yataisha tu. Na kitu kingine Biara, nimekufichia chakula kidogo ndani, twende ukale. Nadhani hapo utakuwa na njaa sana, si ndio? Ila sasa uje taratibu huku ukinyata, maana mamako akikiona iko chakula anaweza hata akakimwaga. Si unamjua alivyokuwa mkali. Twende. Inuka twende.
Mama mdogo, shikamoo.
Marahaba mwanangu, umetokea wapi?
Nimetoka hapo kwa rafiki zangu mara moja. Sasa hivi narudi.
Wewe tena kwa kuzurura. Hiyo miguu kama umechanjiwa vile.
Amna mama mdogo, si unajua leo siku ya weekend. Kwa hiyo kukaa nyumbani sana muda mwingine kuna boa. Kwa hiyo nikaomba tu nitembee tembee kwa marafiki zangu huko, kama kwenda kujisomea somea nini, nikajisomee somee. Alafu ndo saizi nielekee zangu nyumbani.
Haya, karibu nyumbani.
Haya basi sawa, mna shida. Mimi nipe tu hapa maji ya baridi ninywe nishushie, safari yangu iendelee nyumbani.
We mashemeji.
Wewe
Wenda huko mwembamba kaa leli, mimi nakusalimia unaletea mapozi.
inakuwaje kuhusu ule mpango tuliongea? Maanake siku zinaenda alafu sielewi.
Mpenzi wangu jamani, hata salamu.
Salamu ya nini wewe? Salamu ya nini? Salamu ya nini? Kila siku unasalimiwa wewe, salamu ya nini?
Naomba unisikilize. Unajua bana, kwenye maisha kuna kupata na kukosa. Leo nimekosa nakili sawa, lakini kesho na mpango mzuri sana wa kupata hiyo hela.
Hivi wewe unajichukuliaje? Kila siku ni hivyo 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 hivyo. Nimechoka jamani, nimechoka.
Kwangu tena ukai wakati huko ulikotoka umekaa. Kwangu kukaa hata kidogo tu. Wewe twende ndani, nitampigia simu mamako nitamwambia kama upo kwangu.
Ama wewe mama mdogo, sasa si bora hata mimi kidogo naonekana natoka toka nje na zurura. Wewe sasa ukijichimbia ndio umejichimbia. Yaani hata uje nyumbani hata kutusalimia, yaani tunakumisi mpaka basi.
Ah, mwanangu, yani sasa hivi kuna mambo ambayo yananichanganya, ndio maana nimekuwa busy hata sionekani. Sijampata yule mtu ambaye wa uhakika. Unavyoniona hapa, baba mimi, mama mimi.
Ila mama mdogo na wewe. Sawa, hamna shida, twende.
Mage, naomba japo unisikilize kidogo tu. Mimi nimekuahidi kesho kuna issue naifuatia, niko na huyu jamaa na uhakika kesho nitapata hela, nitakuletea mama. Shida nini?
Sasa nisikilize, nisikilize, naona unanipanda kichwani. Nisikilize sasa, navuta lisiko lako mradi unisikilize vizuri.
Mama.
Umesikia?
Nakusikia mama. Na
Leo ndo iwe mwanzo na mwisho. Yaani nikisema nataka hela muda fulani uniletee kwa huo huo muda. Sasa unicheleweshee. Nikija tena.
Nyanyuka ndugu yangu. Nyanyuka. Vipi ule mchongo ulikuwa unasikilizia hujatiki tu mtimizie shemeji yake haja yake? Eh? Ule mchongo ulikuwa unasikilizia. Twende tena baba, ushazalilika. Au na mimi nikuonje kidogo?
Meshack na ndugu yako, nimewasiliana na mama yenu mlezi kama ambavyo niliwaahidi nitawasaidia. Nimetimiza wajibu wangu, lakini inavyoonekana hili swala ni gumu sana na ni zito mno. Yaani hata sijui nawasaidia nini, yaani mpaka mimi mwenyewe nimevurugwa. Sijui mna mawazo gani mpaka sasa.
Ni kweli mwalimu, hicho ulichokisikia ndio hali halisi ya maisha yetu. Yaani hata hao ndugu wenyewe hakuna aloingilia hili swala akafanikiwa. Jitihada zao zote zimegonga ukuta.
Mnaonekana mmepambana sana na mmepita katika majaribu mazito.
Mpaka wakati huu hamjui nini ambacho mnafanya. Sasa nalifikiria hili swala, najaribu kuliwaza, bado nashindwa kulichekechua vizuri, kwa sababu umri ulionao wewe ni mtu mzima sasa hivi, na huyu ndio dada yako anayekutegemea. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu unatakiwa ujiongeze wewe kama mtoto wa kiume, kama kaka. Umri ulionao haurudi chini, unazidi kwenda mbele. Unafanyaje maisha?
Vipi?
Poa.
Hivi mbona wewe unajichekesha chekesha? Jambo letu vipi, umefanikisha?
Chopa mpenzi wangu, kwani hiyo ndo salamu au? Yaani hata hujui mimi naendeleaje?
Hayo mambo mimi sihusikani nayo. Alafu kwanza achana nayo. Ungekuwa labda unaumwa, una tatizo, usingeweza kutoka kwako mpaka kuja hapa. Unaona mpaka umekuja hapa. Uko bulbul. Najua labda umeniita hapa nini, mambo yashakaa oya oya, uje unifanikishie lile jambo.
Chopa. Lakini unakumbuka kwamba wewe ndo mtoto wa kiume. Inabidi utafute pesa unipe mimi, na sio mimi nikupe wewe. Hivi kwa mfano, mimi ndo ningekuwa wewe na wewe ungekuwa mimi, ungefanyaje? Hauoni kama unanionea?
Eh?
Wewe acha tu mwalimu. Kiukweli sisi tumepambana sana. Mpaka sasa hakuna kitu chochote kilichotusaidia. Kwa sasa tulikuwa tunaomba tu hata ushauri ili tujue tunafanyaje, kwa sababu mambo yanayotokea sisi yako nje ya umri wetu.
Tayari nimeshaona hapa katika hili swala kuna nguvu za kishirikina ambazo zipo ndani yake. Na mimi siwezi nikakubali mnadhulika. Tunaelewana? Hapa labda mjaribu kwenda kwa mganga ili kusudi yeye akawafafanulie na akawaambie shida ni nini, sababu hii sio hali ya kawaida jamani. Hata mimi nimejaribu kuliwaza sana kiutu uzima, lakini nilipofikia ndo hapo.
Mwalimu, hilo wazo ulilitoa hata mimi mwenyewe nahisi hivyo hivyo, na kuna rafiki yangu alinipa tena wazo hilo hilo. Kwa hiyo naona ngoja tukalifanyie kazi, tuangalie itakuwaje.
Basi sawa, mimi naomba mfanye hivyo, alafu tuone itakuwaje. Muda unaenda jamani. Sawa?
Sawa sawa mwalimu, sisi tutafanya kama ulivyotuambia na tutakupa mrejesho.
Yaani ushaanza kunitukana eh? Ushaanza kunizoea sana. Kwa hiyo mimi unanifananisha mimi na wewe, mimi ningekuwa wewe. Kwa hiyo nataka useme Mungu kakosea mimi kuniumba yani. Angeniumba mimi ni wewe afu wewe ndio uwe mimi. Tunazoeana sana eh? Hivyo kila siku unataka nirudie hiyo mada. Nishakwambia mambo kusaidiana.
Chopa, kila sehemu unayokwenda mpenzi wangu wala sijafanikiwa. Kila sehemu unayoenda kukopa wanasema hawana.
Sawa. Kama unaona huna la kufanya, mahusiano yangu mimi na wewe basi kwisha. Kwisha. Full stop. Ya leo mimi na wewe. Yaani hata tukikutana njiani kama hatujuani vile. Hakuna cha chopa hapa bwana. Wewe naona tena unaniletea usiku.
Wae beach boy, chura wa kiume, shoko shoko shoko, me left group. Oa, unajiita Yesu ongo. Sikiliza, mimi ndo Iskarioti, Yuda msaliti, nisiyejali watu najali mali, sinaga utu katika akili yangu. Never ever. Oa, umevaa kabla zamani, si ndio? Naomba saa hiyo. Naomba saa hiyo.
Kiume.
Wa kiume. Ushe kupakwa mate, mafuta, nivulie cheni. Nivulie cheni. Changamka! Vua hizo kacho. Wawe, tulia kama ulivyo. Hello, Bishosti. Hello, hello. Mambo. Njoo kuulize kitu rafiki yangu. Eh? Njoo eh. Njoo. Wewe vua kofia. Funua. Una bwana? Una demu?
Hapana.
Bwana. Wewe sogea hapo. Oh. Vipi? Mbona uogopa? Shida nini?
Udugu wangu. Udugu. Haki ya Mungu. Wewe udugu wangu. Udugu wangu. Wewe kijana kimoja. We nawe mpaka uitwe kama vile naita wazungu. Mimi nishafika bwana we. Maana nimekuta na mkeka umeutandika utazama kama hivyo nasubiria nani unaaga matanga ya msiba. We nawe. Haya. Hivi jua ni kali sana jamani, naomba tuone huruma. Sasa naomba sasa nikuulize ndugu wangu. Ehe, vipi umefikia wapi na yule jamaa?
Yaani wewe acha. Acha tu. Make yule bwana mpaka leo ni ana kazi ya kunizungusha. Unajua ananizungusha. Sasa hivi ni mwezi. Nikienda hili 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 hili. Yaani nimechoka.
Mimi nilijua tu. Yaani mimi nilijua kabisa mwanzo. Yaani mwanzo tu nilijua sasa ndugu wangu hapo umeyakanyaga. Kama ni mziki basi umeingia mziki wa vibwengo. Sio umeelewa? Yule ni Muha ndio kabila lake. Sio umeelewa kitu? Kazi yake yeye kukopesha. Yule yuko radhi akopeshe kitu cha shilingi 100,000 alafu kila siku apitie 1,000. Sio umeelewa? Haya wewe zingatia. Apitie shilingi 1,000 ili wewe akaende kukupa shilingi 10,000 tu ni leo. Siku ngapi? 10. Yaani apitie shilingi 1,000 kwa wateja wake. Hakuna kitu ndugu yangu. Na ndio maana nakwambiaje, wale sio watu wa kutembea nao. Sio umeelewa? Yaani asilimia hata 100 ungetembea na Mchaga, angejitahidi kidogo kupeleka Tarombo, sipo na Marangu, sikule kule ungekula hata nguruwe. Kitimoto anaitaga nyoe. Sio umeelewa? Ungekula hata bia. Sio umeelewa? Lakini Muha hapo umeakanyaga. Mama umeakanyaga.
Tulia kama ulivyo. Ukikimbia, ukifurukuta, ukijikuna kidogo tu, namba na shingo, unasemaje? Eh? Swali langu ni dogo tu. Nikisema hapo ukiganda ganda, sawa? Samahani eh? Nyosha mikono juu. Juu. Nyosha we. Nyosha mikono juu. Sema naganda.
Naganda.
Tulia. Hapo. Hapo. We hapo. Naganda eh. Mzunguka. Geuka. Geuka. Hapo.
Naganda.
Una shilingi ngapi hapo?
Ya mama.
Wewe tulia wewe, ya mama nini? Ya mama na yako si sawa au zimetofautiana? Si matumizi moja. Pesa mama yako si ya kwako.
Zunguka tena. Geuka. Nitakata kiuno usiseksi miaka yote. Hapo. Sema naganda.
Naganda.
Hapo.
Naganda.
Hapo.
Naganda.
Aganduka kimbia. Changamka. We. Uona hii. Hii. Wewe kacha.
Napoa baba,
Hapo. Sema naganda.
naganda.
Hapo.
Safi.
Safi. Hapo. Sema naganda.
Naganda, naganda, naganda baba.
Eh? Hapo.
Naganda, naganda.
Simoso mtu wote. Kisiri siri. Sawa? Hapo.
Naganda baba.
Twende.
Naganda.
Wale kule kwao mpaka leo hii kule Kigoma umeme haujafika, watu umeme umewalea. Je, wewe watakupa hiyo shilingi 100,000? Wanaanzia wapi? Na nilikwambia lakini.
We naye kilichokuleta hapa kunipa moyo au kunikandia? Mbona sikuelewi? Sikuelewi kabisa.
Kuhusu habari ya Muha huyo potezea tu, hautopewa hata shilingi 10. Hilo sahau. Mtu anaku mwezi sasa si mwezi, unaomba kama vile unaomba kodi ya nyumba. We nawe. Nanchosha mie.
Kwa hiyo kimekuleta nini hapa? Maana hata sikuelewi.
Sasa basi kimeleta kuja kuulizia hilo jambo ndugu yangu nawe. Ndugu yangu nawe vipi kwani? Utaki na mimi nijue au ndo tayari ushapenda? Basi nenda kwa Kigoma, maana siku hizo wamepata mbunge wao ndo Baba Levo. Labda huenda na wewe utananilii, utafaidika katika ubunge huo. Kwanza kaniletea maji ya kunywa, maana koo lenyewe lishakauka hapa, nimeongea sana mie.
Iko ndio tukiacha.
Unakuja na mwanaume ambaye hajitambui. Mwanaume yupo yupo, mwanaume muha. Muha naye ni mwanaume. Sibonge leo hata na Mzalamu at least ungepata na nili kule Kisemvule. Au Makonde labda ungalishapanya kidogo ungetanuka hata mwili wa makalio angetanuka. Unaenda kwa na Waha, unataka muha. Muha na nini kwako wewe? Muha hapa Dar es Salaam hana hata nyumba moja. Unanichosha tu mimi. Eti muha. Muha naye ni mtu huyo. Huyo naye unajisifia oh mi muha, muha, muha naye ni mtu. Yule akifilisika tu mtaji wa vyombo anaanza kuuza maembe. Amwana maembe ayemlipe anaanza kuuza mahindi. Yule naye ni mtu yule. Shombo tu.
Mwambie bana, mtoto haelewi bana, achana naye. Sasa mtu haelewi.
Sasa bwana,
Wewe sasa tuende huku tena.
njoo. Hii.
Wewe tena naye ushaanza kuchangamka.
Yaani mwanangu, tumeongea vitu vingi sana, lakini kuna kitu cha point sana mimi nataka niongee na wewe.
Hizo pointi tatu au?
Ah bana, wewe utajua mwenyewe. Kabisa. Sasa sikia. Bana, mimi kusema ukweli kuna mambo ambayo mimi siyaelewi elewi sasa hivi. Yaani kuna mambo kabisa naona ambayo siyaelewi elewi. Kati yako wewe na shemeji.
Yaani babu, tulikotoka huko tumeongea vizuri mpaka kufika hapa umeongea vizuri, lakini hapo tu ndio unataka kunichanganya. Yaani unataka kuniharibia siku yangu kabisa. Huyo shemeji yako unamzungumzia shemeji gani?
Wewe usichokijua nini mwanangu? Nazungumzia shemeji, yani demu wako wewe.
Demu wangu gani na?
Esther. Maana naona sasa hivi kabisa kuna vitu vimekuwa kama vice versa, vice versa. Yaani yale ule uhusiano, ule unani uwiano wa mwanzo sasa hivi mimi siuoni.
Afu ujue leo usiniletee upumbavu na. Esther sasa ya nini huyo? Ujue sasa hivi watoto wa mjini tunazingatia sapampa. Kitu nini? Sapampa. Sasa demu hana sapampa. Mimi sina sapampa. Yaani hana kitu sina kitu, kijumlisha unapata kitu kutu. Mambo gani hayo sasa? Mimi siwezi kuwa naye yule hana sapampa.
Yaani hivi kwa kama sijakusikia, unasema uwezi ukafanyaje? Uwezi ukaishi naye. Hivi wewe mbona unajizima data sana mwanangu?
Familia. Kiauga la vitobo mie. Vipi familia yangu katano basi sio nzito. Sio mbaya wala nini. Vipi?
Kubwa yupo ndani au ametoka. Eh? Familia kuna shida gani? Mbona kama sikuelewelewi eh? Mbona kama vile familia wewe mtu wa maana sana familia. Yaani wewe ndio kila kitu ujue hapo wewe ujuagi. Mimi nakuelewa sana ujue mwanangu. Sio umeelewa? Sio mbaya wewe basi nikamcheki bibi mkubwa ndani alafu narudi au vipi? Vipi? Mbona tunaanza kunistopisha? Hey, umegeuka trafiki? Eh? Kwamba unaruhusu gari lako lipite, gari lako lisipite au sio? Familia shida iko sehemu gani? Eh?
Oya. Acha kujitoa ufahamu bwana mkubwa. Sawa. Yaani eneo hili in charge mimi.
Sasa eh? Kwamba mimi familia yangu nishakuzoea. Kila ninapokuja hapa unanipokea vizuri mwanangu, acha usubiri. Naona umekuja na mimi nasema oya, nimeingia. Naingia kwa bibi mkubwa tunagonga zetu story, natoka. Sasa nashangaa leo vipi tena mambo ya in charge? Kwani unatoa hela wewe au?
Nikitaka mimi uingie ndani humu utaingia, lakini kama mimi sijataka wewe uingie. Afu kwa nini unakuwa mbea namna hiyo wewe? Wewe si mwanaume wewe.
Yaani shemeji umesota naye kitambo uko na nini, umepitia mambo mengi, mmeaso na nini, na mmewekeni mambo yani fresh, nikajua sasa hapa tunakuelekea ni mambo yani katikati ya mpira wewe umezima. Kata! Kipenga umekatisha kabisa mwanangu. Wewe mbona unataka kufanya mambo yasiende? Shemeji pale anakosa gani?
Yaani unaniona mimi? Mimi kama Simba Sport Club. Natoa chuma, naweka chuma. Katoka Zimbwe, kaja Mpanzu. Katoka Chama, kaja Delaki. Lushaini, sijui Lushaini na hivyo hivyo baridi. Sikiliza, mimi yule siwezi kuwa naye mwanangu kwa sasa. Hali yangu ngumu, yani sio kwa sasa. Every day you are everything. Siwezi kuwa naye.
Ah, we kama mcheza mpira, kama Ronaldo unapiga hapo na acha. Hebu nisikilize kwa umakini tena mwanangu. Mimi nakuchana, mimi ni rafiki yako. Na mimi nikiwa kama rafiki yako siwezi kuona jambo ambalo haliko sawa nikalikalia kimya. Umenishirikisha mambo mengi, kwa nini ili mimi nisikuambie? Mimi lazima nikwambie kwa sababu mimi linaniuma. Wewe unamwachaje shemeji kama vile mwanangu yule kwanza yule shemeji ukimwangalia ana kila kitu. Yaani ana kila sifa za kuitwa mwanamke. Mtoto namba 8 anayo. Mshamu nini wanahitaji ule mshambo anda nao, ana mguu wa bia, mtoto safi. Wewe unataka nini mwanangu maisha haya? Wewe unajua mimi na wasiwasi na wewe. Mimi na wasiwasi na wewe haswa. Unakapoelekea mwanangu huko siko.
Wewe nishaanza kukuelewa. Mbona unamsifia sasa? Unamtaka eh? Unamtaka?
Watu sivunjiane heshima basi. Hivi vitu vya msingi.
Hem, sikiliza, hem tuondoke bana.
Tunaondoka. Lakini nakwambia hivi, tupo chini ya huyu mti. Huu mti sijui mwarobaini, sijui mwarobaini na saba huu. Mimi utakuja kunikumbuka maneno yangu. Fresh.
Hem twende bana wewe.
Baridi.
Yaani umetoka huko yani mwanaume mzima kazi mambo ya kusukasuka rasta si mambo gani? Kumbe unaingia ndani huko huyu mama unaenda kupeleka peleka mambo yako ya ombea ombea.
Eh? Sasa tuna shida iko sehemu gani sana ya familia? Ngoja bana mimi nikamcheki bibi mkubwa bana. Acha hizo bana wewe mtu wa maana sana juu eh. Sifanye kitu kama hicho bana. Eh. Kia Mungu ya Rabbi, toba. Kanyaga wapi?
Oya. Wewe usinipigie kelele, umesikia? Sasa mimi nasema wewe humu ndani leo wingi.
Hebu niache bana mimi nikamwona. Ah!
Oya. We Mangi. We Mangi.
Mangi wa dukani au mangi gani namuangalia?
Kimambi.
Kimambi babu yako.
Utaingia.
Hivi Jafari, muda wote wewe unajibizana maneno hapa na Cheusi. Kwani wewe anakukera kitu gani wewe Cheusi? Eh? Wewe hujaweka hapa kuchunguza naingia humu ndani. Umeweka hapa kulinda hili geti. Kama kazi imekushinda kwenu Morogoro milimani, pumbavu wewe. Wewe unataka kujua naingia humu ndani atoka humu ndani inakuhusu nini wewe? Oho, udugu wangu.
Udugu huyo. Mimi nashangaa huyu kageuka shamba la samaki nini?
Karibu udugu wangu.
Eti mimi nimefika hapa, eti ananiambia usiingie, sio utafanya. Anajua tabia ya tofali huyu.
Ajue kitu gani unataka kumrudisha Morogoro? Utamtafuta mlinzi mwingine udugu wangu.
Na utarudi Morogoro.
Njoo kwanza. Ha, hebu mwambie.
Nilikuwa nakustai tu. Bado nilikuwa nauma lakini nikakupa na low power. Wewe nikakuchota, afu nikakurusha nje ya gate afu kaona kama mimi ni nani. Wewe mimi ndo Cheusi Media wewe.
Achana naye udugu.
Funga gate hapa, angalia nje hata siingie humu ndani. Tuondoke ndugu.
Yaani mpende zetu.
Kazi vigimbi tu vimekusimama kama unakula magimbi Morogoro kwenu.
Tena wewe
Yaani wanaume wa daa bwana.
wanaume wadayo wa wapi? Wa milimani eh?
Mimi Morogoro.
Kwenda huko.
Tena wewe kazi imekushinda. Cheusi, nitafutie mtu mwingine, nimemshindwa.
Baby, amna, mara ya kwanza ulivyonipigia nilikuwa sijaisikia kipenzi changu. Amna, sio kama sitaki kuja. Unajua siwezi tu kukurupuka, nilitaka nije siku ile ile, lakini hapa kuna vitu havijakaa sawa, nataka nipaache hapa kwangu mazingira yawe safi, yani nikiondoka mazingira yawe safi, si unajua? Ah, huo wivu sasa. Mimi huku Uswahilini nishakwambia vitoto vya Uswahilini havina cha kunipa mimi. Mimi wananiita chopa maokoto. Kuna sehemu huko kwenye ulisi wa babu walikuwa wananiita chopa wana mani awewe. Eh, hilo hakuna shida hapa sasa. Eh, mi nadhani kesho kutwa ni mapema, mi utaniona hapo natia timu. Huyu hawezi kuja bila mimi, yaani huyu eti niseme nimtangulize afu mi ndo nije? Hawezi kuja bila mimi. Muoga muoga huyu. Eh, hilo halina shida, usijali wala nini kipenzi changu. Sasa baby, muda wa kujilambalamba kidogo mihela ko fanya basi hivyo kipenzi changu, si unajua bana, ile hela uliokuwa umenipa siku ile imeisha. Mbona imeisha tangia juzi, sijui ile vitu vingine mi naona kuwa kukwambia tu papo kwa hapo, si unajua vinakuwa vina. Basi sawa baby, wewe tuma kwenye namba hii 500,000 inatosha kabisa kipenzi, inatosha. Eh, basi sawa, hamna shida. I love you too. Wanakwambia penzi chuku chuku, eti wagali nogagi, wewe unapenda utu afu kuonga uonga.